Daudi huyu Yanga, ni Daudi Yanga.
Daudi vipi sasa eh?
Ni Daudi Yanga.
Uko na baba leo.
Hebu elewa kwanza. Huyu ni Daudi, huyu ni Yanga. Huyu ndo babake na Daudi Yanga. Kwa hiyo ni Daudi Yanga.
Jina asilia ndio Daudi.
Baba kaja kutazama boli leo.
Amekuja kutazama boli.
Hongereni bana wananchi, mmeshinda.
Asante.
Tunashukuru sana.
Mchezo kwanza, mnazizungumziaje dakika 90 leo hii dhidi ya Coastal Union?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, Yanga tumepata ushindi siku ya leo. Hilo ndio jambo kubwa zaidi, kwa sababu ligi ni ngumu, kila timu imejipanga kuhakikisha kwamba ichukue ubingwa, wengine wagombania nafasi ya pili, wengine ya tatu, na wengine wanagombania kutoshuka daraja. Kwa hiyo ligi ni ngumu, ila cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, Yanga leo tumepata ushindi, hicho ndo kikubwa ambacho tunashukuru zaidi.
Ilikuwa ni mechi ya namna gani Daudi, kwa namna ulivyotazama? Ni kama Coastal walikuwa na jambo lao hivi leo hii dhidi yenu.
Sogea kwa gari natoka. Unajua mechi ilikuwa ngumu. Coast na wao ni timu ambayo huwa mara nyingi wamekuwa wakipambana sana kuhakikisha kwamba na wenyewe waweze kupata matokeo, lakini yote kwa yote walipata nafasi wakashindwa kutumia. Yanga tukapata nafasi tumetumia, ndio kitu ambacho cha kumshukuru Mungu zaidi.
Coastal ni wapinzani wa namna gani? Kwa sababu ni kama na wao walikuwa wanataka matokeo.
Yanga hakuna mtu ambaye anaweza kushindana naye kwenye kutafuta ubingwa ndani ya nchi hii, kwa sababu uwezo tulionao Yanga tuna uwezo mkubwa zaidi kuliko timu ya Coast, kuliko timu nyingine yote. Lakini tuseme tu wanajitahidi kiasi fulani kuleta upinzani mkubwa. Yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo tumepata ushindi.
Performance ya Joseph Guede leo hii na akitupia goli lingine kwenye mchezo muhimu anawapa alama 3.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu Joseph Guede ni mchezaji ambaye kidogo ana uwezo mkubwa kwenye kufunga na tumeona mara nyingi amekuwa akipambana. Alifunga kwenye dabi ile mechi ya watani wa jadi na leo kaja akafunga tena. Kwa kweli ni mchezaji ambaye anakuja vizuri na naamini kwamba kadiri siku zinavyozidi kwenda Joseph Guede atazidi kufunga magoli na kufanya vizuri zaidi kwenye michezo mingine.
Mnazihesabu mechi kuelekea kwenye kutaka kutangaza ubingwa, mmebakisha mechi 6 hivi sasa.
Ni kweli bado mechi sita. Leo tumeshinda, naamini katika mechi sita za mbele yetu tukishinda tayari sisi moja kwa moja tunatangazwa kuwa mabingwa. Na niseme tu kwamba niwaambie tu wananchi kwamba tufanye maandalizi ya kusherehekea ubingwa tena msimu huu ambao tunakwenda kuchukua NBC ambao wa safari.
Mtani anacheza leo kwenye fainali ya Muungano dhidi ya Azam FC. Dua zako.
Mimi nawatakia Azam washinde kwa sababu mimi kwa kuwa siipendi Simba siwezi kusema kwamba washinde. Mimi nawatakia kila la heri Azam kwa sababu Azam ndo mpinzani wetu kwenye ligi. Azam ni mchezaji, wana timu ambayo nzuri wenye uwezo ambao kuifunga timu kama ya Simba. Kwa hiyo mimi nasema tu naamini kabisa leo Azam atapata ushindi siku ya leo.
Shukrani sana.
Asante.